Amen. Tunaelewana jamani? Lazima upande viwango vya ufahamu wa rohoni, ujue ya kwamba ninahitajika sasa, maisha yangu sasa nijizoeze kuenenda kuishi kwa roho. Nitakufundisha kadri tunavyoenda. Angalia kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Angalia mstari wa 15. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Unaona mgongano huo? Unaona? Paulo anasema hivi, yani mimi torati asili yake ni ya kiroho, yani hili neno torati asili yake ni ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi ni mtu wa mwilini. Anazungumzia asili ile ya dhambi. Amen. Anasema nimeuzwa chini ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa anaendelea hatua inayofuata, anasema hivi, maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Manake ndani yake kuna namna anataka kufanya mambo fulani sawa sawa yanayompendeza Mungu au yenye kumpendeza Mungu, lakini anajikuta anashindwa kuyafanya hayo. Amen. Alafu yale ambayo alikuwa hataki kuyafanya ndio anayafanya. Kwa mfano, nimetoa mfano rahisi ili kueleweka. Kwa mfano, ndani yake anasema, jamani, nikiweza kuamka saa 8 usiku niombe, nitafurahi kweli. Saa 8 usiku kweli wa Bwana anakuamsha. Mimi nakumbuka wakati nakuwa kwenye wokovu, kwa tumelala pale chumbani. Ikifika saa ya kuomba nasikia kitandani kwangu. Amen. Wakati naendelea kukua kwenye wokovu, kwenye kitanda hivi, kwenye kitanda hapo, ka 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 ka. Nashangaa shangaa tena, ka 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 ka. Hivi sasa kuomba, huyo namwacha mama, naondoka. Amen. Naenda kufanyaje? Naenda kuomba. Sasa unajua kama hujaweza kushinda hiyo vita, utasikia. Halafu nimechoka. Ngoja nilale lale. Alafu kilala ndio jumla. Ukilala ndio jumla. Siku hizi mimi haniamshagi tena kaka. Mimi tu saa ingine nakata tu ghafla nakuta saa 8, 8 na robo, kama leo 8:30. 8:30 nimeamka, amka, sikulala tena mpaka saa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amka 8:30, yani ikifika time yangu mimi ni kati ya 8 na kati ya 8 hapo 8:30 mpaka 9, 9:30 hapo. Muda wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo unaweza kukuta time hiyo saa yote unajua usingizi unakata anytime. Sasa ukikata usingizi pale ukisema mbona usingizi umepaa. Ukajigaragara kitandani pale ghafla sema ngoja nikaombe, lakini sasa kama uko mwilini, unajua kama mwili unakushinda utaendelea kufanyaje? Kulala. Bwana asifiwe sana. Utaendelea kufanya nini? Kwa hiyo Paulo anasema lile ninalolipenda siwezi kulifanya, lakini nisilolipenda ndiyo ninalolifanya. Hiyo ni vita iliyoko ndani yake, kama tulivyosoma kwenye ile Wagalatia, enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukipingana na roho, na roho ikipingana na nini? Na mwili. Kama huoni wewe upinzani huo ndani yako, kama huoni upinzani huo ndani yako, ujue uko hatarini sana kiroho. Narudia tena. Kama huoni mashindano ndani yako kati ya roho na mwili, ujue ukiroho wako ni hatari. Edha umekufa kabisa kiroho. Edha umefanyaje? Umekufa kabisa kiroho. Dalili kwamba roho wa Mungu yuko hai ndani yako ni huo upinzani. Amen. Ni huo upinzani kati ya roho na mwili. Lakini kama huoni ugumu upinzani wowote, we mambo ya kimungu hufanyi, yani we unaenda, ujue ulishakufa kiroho siku nyingi. Ulishakufa kiroho siku nyingi sana. Dalili kwamba kuna uhai Ni ile confrontation, ni ile makabiliano kati ya roho na mwili. Hiyo ni dalili kwamba una uhai. Lakini kama huoni makabiliano yoyote kati ya roho na mwili, manake huna uhai wa kiroho. Manake mwili umeshakukamata kabisa. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu waliokufa huwa hawashindani. Unaona ninachokisema? Waliokufa huwa kama umekufa kiroho hutaona ushindani kati ya roho na mwili. Kwa hiyo utakuwa unaendaga tu, uombi unaendaga tu, wala usomi Biblia unaenda, manake ulishadedi siku nyingi, kwa sababu waliokufa huwa hawashindani. Kwa hiyo ni kengele ya kukuamsha usingizini. Kama huoni ugumu wowote, ushindani wowote kati ya roho na mwili, wewe unaendaga tu, huombi usiku, husomi Biblia, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, leo tunaingia mwezi wa 12 kesho, wala huna time ya kusoma Biblia, huna muda wa kusoma Biblia, huna muda wa kusoma maombi, ujue ulishakufa. Hata kama inasikika vibaya, lakini you are dead. Nakwambia ukweli. Kwa nini? Walio hai ndio wanaogombana. Roho na mwili zinagombana. Kama rohoni uko hai utaona tu hayo mashindano. Kama hauko hai hutaona. Manake tafuta kuwa hai. Manake ufufuke upya. Manake uzaliwe upya. Manake utafute tena uhai upya wa kiroho. Tunaelewana? Angalia Warumi tena sura ya 8 mstari wa 13. Anasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mnataka kufanyaje? Naona? Kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Maana yake ni hiyo kwamba kama hutaona upinzani wowote kati ya roho na mwili, maana yake umeshakufa ingawaje unaishi, umeshakufa kiroho ingawaje unafanyaje, unaishi. Anasema lakini, haleluya, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Manake uhai wa kwako wa kiroho unategemea maendeleo ya kuyafisha matendo ya mwili kila siku katika maisha yako, kwa sababu hili ni tendo endelevu. Ndio maana nilikwambia pale Paulo alisema mkienenda kwa roho. Manake haya ni maisha endelevu ya kuenenda kwa roho kupigana na mwili, kuenenda kwa roho kupigana na mwili. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba yani hupigani na mwili, yani wewe mwili umeshakuzoa, ujue ulishakufa kiroho long time. Amen. Tafuta kuanza upya, tafuta kuwa hai tena. Mtumishi, hilo ndio wazo la Mungu leo. Unajua inawezekana watu wanaingia kanisani kumbe walishakufa siku nyingi. Hawana muda na Mungu wala hawastuki. Hawana muda binafsi na Mungu wala hawastuki wala hawahangaiki wala hawana yani wako hivyo tu, mradi tunaenda Jumapili basi. Lakini yale mahusiano binafsi na Mungu hawana. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba uko hai, lakini kumbe uhai wako una shida. Sasa nimesema hili ni tendo endelevu la kuenenda kwa roho na kupigana kati ya mwili na roho. Ni vita endelevu kati ya mwili na roho. Vita kati ya mwili na roho, kama alivyosema Paulo kwenye Wagalatia, ni vita endelevu kwa maisha ya Mkristo. Hiki tunataka usikisahau. Ni vita endelevu kwa maisha ya Mkristo. Sasa nataka tuangalie, tujifunze kwa mfano huu wa kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 mpaka wa 16. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na nani? Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa Ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.